Class yake Tanzania. Mzize ni upcoming. Yes, mwaka wa pili kwa upcoming sio mbaya, lakini ni upcoming bado. Kuna vitu alikuonesha yuko yani ni promising talent kwa baadaye. Mwaka uliopita amekupa mechi nini, msimu mzuri sana kuliko hata hao kina Musonda sijui kina nani. Nitabaki naye, nitamuondoa Dube, nitamuondoa na Musonda. Nitaleta mshambuliaji ambaye mimi naamini kama mshambuliaji ataanza vizuri mbele ya Mzize. Yaani mshambuliaji atakayeanza vizuri mbele ya Mzize. Kwa mfano kwa timu ya taifa pale tunasema ni Samatta like, si ndio? Ni Msuva like ndio wanaoanza mbele ya Mzize. Yaani hiyo ndo klasi bora zaidi ya Mzize kwa Tanzania. Ina maana mimi nikileta the likes of Samatta, nikileta the likes of Msuva, na striker mzuri ndani. Kwa hiyo nitamwacha Mzize, nitaondoa Dube, nitaondoa Musonda, nitaleta mshambuliaji mzuri zaidi yake. Sasa mimi sio scout, usije ukaniuliza utamleta nani.
Sawa, hiyo kuondoa sema ndio kuondoa ina maana dirisha dogo hili.
Hey, unasubiri nini?
Dirisha dogo.
Of course kwa timu kubwa hauwezi kuhoji kuhusu bajeti ya kuvunjia mikataba.
Watu
Si timu kubwa.
We.
Hauwezi kuhoji hiyo.
We.
Tena hiyo timu ndio inaingia kwenye madeni.
Bajeti ipo, si ndio hizi losi ambazo tunatajiwaga mwishoni mwa msimu kwenye vile vikao.
He.
Sema kitu kimoja kwa aina ya malengo ambayo Yanga wako nayo msimu huu, wametarget kufika hatua ya nusu finali, si ndio?
Kesi za kufungiwa kila siku na FIFA.
Walitaka hatua ya makundi ambao wameingia. Nadhani sasa hivi wana focus kufika mpaka kwenye hatua ya nusu finali. Unafika vipi hatua ya nusu finali? Umeona Young Africans walivyocheza hizi mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nadhani ndio itakuwa ni mpango kazi wa hii michuano ya klabu bingwa kwa msimu huu. Kuna muda inawezekana mkawa mpo nyuma ya mpira mnashambulia kwa kufanyaje? Kwa kushtukiza. Inahitajika uwe na mshambuliaji ambaye kwenye nafasi mbili anaweza akatumia moja, si ndio? Kwenye nafasi tatu anaweza akatumia mbili kuhakikisha kwamba nyie mnaenda kwenda kupata matokeo. Dube, Mzize pamoja na Musonda, Baleke ni watu sahihi kuwavusha kwenye hiyo stage, ama zile nafasi ambazo wamekuwa wanazitengeneza, wamekuwa ni wafanisi kwenye hizo nafasi. Kwa pale sana nadhani kama uongozi pamoja na benchi la ufundi wanaweza wakakaa chini wakaenda kafanya nini? Tathmini. Binafsi Dube bado ningempa muda zaidi pamoja na Clement Mzize. Ningeenda kumuondoa Jean Baleke pamoja na Kennedy Musonda, kwa sababu ukiangalia hata mgawanyo bado viungo wanaonekana kuwa bora kuliko washambuliaji.
Okay.
Kwenye hizi goli 12 ambazo Young Africans wamezifunga, ni goli tatu tu pekee ambazo zimefungwa na washambuliaji. Hapo unamzungumza Baleke, unamzungumzia Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Hizi zingine zote zimefungwa na viungo. Kwa hiyo bado hata mchango hizi zingine zilizobaki zimefungwa na viungo.
Viungo na mabeki.
Mabeki alikuwa ni Baka tu pekee ambaye ndo kafunga.
Baka.
Kwa hiyo ukiangalia hata ratio ya Baka inaonekana bora kuliko kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani ni mtu wa ulinzi ambaye anawakilisha eneo la ulinzi. Safu yao ya ulinzi ina magoli mawili. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ina magoli matatu, ambalo hilo ndo alilifunga juzi nani? Jean Baleke, goli la tatu. Kwa hiyo ukiangalia ratio yao bado inaonekana kuwa ndogo.
Kwenye papato papato.
Pacome ana goli mbili. No, ana goli mbili. Max ana goli ngapi?
4.
Ana goli 4. Kwa hiyo ukiangalia bado kweli wanahitaji kuwa na striker bora.
Kama vipi irejee kwa Mayele? Irudishe vita kumrejesha tena.
Alafu nilisikia wiki zilizopita ni ngumu sana Mwarabu kumwachia mtu ambaye anawasaidia.
Na hata Mayele mwenyewe unampa bei gani ili arudi hapa nchini Tanzania?
Tena
Ndo unavunja kibubu tu.
sababu sasa hivi approximately anakaribia 100 huko. Si ndio? 80 80 huko akosi.
Kuna timu ambayo inaweza ika-afford hiyo pesa?
80 ni mishahara ya wachezaji watatu wa kimataifa wa Simba.
Kwa sababu ukiangalia speech ya Ally Kamwe ya mwisho anakuambia kwamba mpaka dakika za mwisho Mayele alikuwa tayari kubaki wapi, ila pesa ambayo aloitaka na pesa ambayo Waarabu aloiweka ikawa ngumu ya kusalia wapi nchini Tanzania.
Vitu viwili tofauti.
Yaani hata wewe Justa tu angalia mfano. Kwa mfano upo sehemu unalipwa milioni 5, sawa? Uhitajike sehemu nyingine ulipo milioni 1. Ni sehemu gani ambayo kwako itakuwa salama zaidi kimaisha?
Hilo la kuuliza Juma.
Ndo alipo.
Ndo alipo Fiston Mayele.
Na ndo alipo Justa.
Sawa bwana, lakini Gamondi anahitaji pia beki kwa mujibu wake, mbadala wa Yao anauhitaji ndani ya Young Africans.
Ameuanza msimu vibaya. Hajacheza karibu nusu kama sio zaidi ya nusu ya mechi ambazo alitakiwa acheze. Yao msimu kacheza mechi 4, tatu. Tatu ambazo tatu na zote hajaanza. Kuna ambazo ametoka. Kwa hiyo unahitaji mtu kama huyo kwenye, na sio Yao.
Yao anaweza kabaki Yanga, lakini Yanga haina namba 2 mwingine ambaye anampa competition nani? Yao, kwa sababu Kibwana sasa hivi anawekwa jukwani anacheza hadi ile nafasi anacheza hadi Nkane. Kuna mechi wanaamua Yanga waopti waue ule upande, waue beki yake acheze Max. Sijui kama unakumbukaga. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu amekosa yani mtu ambaye Yao like Yao akiumia au Yao akiwa kwenye fatiki. Umeona? Kwa hiyo naamini anahitaji competition.
Sema hatumwongeleagi, lakini dirisha dogo Kibwana na mashaka naye pia.
Kibwana kwani aliponaje? Unajua watu wengi sana hawakumbuki tulivyokuwa tunachambua kwenye karibia kila list ya mtu ambaye alikuwa anataka Yanga wafanye recruitment, kwenye zile recruitment za kuondoa Kibwana alikuwepo kwenye zile list. Watu walikuwa wanashangaa huyu kabakije?
Yeah.
Mpaka hata ile siku mnakumbuka Yanga wanakabidhiwa ubingwa pia aliojiwa akasema mpaka sasa hivi sijasaini mkataba mpya na Young Africans.
Yeah.
Na hata alivyorejea pia kwao alikaa, yani dakika za mwisho sana ndo Yanga wamekuja kufanyaje? Kuja kumpa mkataba.
Afu sasa mimi ili sakata la Kibwana na Yanga huwaga sijiulizagi sana Yanga wamesalia vipi na Kibwana. Mimi najiulizaga Kibwana yeye amekuwaje comfortable kuendelea kusalia Yanga.
Timu kubwa,
Haupati nafasi.
mshahara. Kwa sababu mshahara ambao wanaolipwa Kibwana ni ngumu akienda Geita au akienda Mashujaa anaweza akalipwa huo mshahara.
Lakini at least ukienda Geita utakuwa na nafasi ya kucheza, kurudisha kile kiwango chako ambacho kitaweza kukufanya pengine hawa wakubwa wawili wakakugombania tena.
Unacheza. Kuna mentality huwa ipo kwa wachezaji wa Tanzania.
Yaani
Wanaamini nikienda Yanga, Simba nikiwa na umri mdogo, hata kama ni nusu msimu nimecheza nikarudi timu ndogo, mimi ni mzee. Kwa hiyo hiyo kitu huwa haipendi sana. Ndio maana ni ngumu sana mchezaji kurudi kwenda timu ndogo. Yaani ni ngumu sana, tafuta. Ukiona karudi basi wanaorudi huku juu. Dilunga like ni wachache sana. Dilunga kafanya comeback kubwa sana. Ni wachache wanaweza kufanya vile. Na yes, Ngasa always
Na Ngasa pia kama unakumbuka. Kazula baada hapo akaenda Mbeya City, akauasha tena akarudi Yanga.
karudi Yanga.
Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji wachache, na target ya Yanga ni kwamba kwenda kumtafutia ushindani Yao,
Wewe unafikiri sasa hivi ukifika Mashujaa, Ngushu unafikiri atazamu kama mkongo?
kwa sababu watu wanaanza
Singida sasa hivi Zawadi ni mkongwe, ni senior kwa sababu katoka timu kubwa.
mkongwe. Yeah.
Lakini ukienda kwenye umri wako utakuta labda 29. Yaani hizi timu kubwa
Hata Ngushu unaweza kukuta miaka 25.
umeona? Miaka 25 inawezekana.
Hivi.
Ngushu ana miaka 25 inawezekana kabisa kwa sababu
25.
Ngoja.
Yeah.
amefika Yanga akiwa na miaka 21, hajakaa misimu minne mitatu.
Na okay. Kakaa msimu mitatu, msimu wa 4 ameenda Coastal Union kwa mkopo, si ndio? Lakini unajua Yao msimu huu pia mechi ambayo kaanza amecheza kwa dakika 90 ni mechi moja tu ambayo ya Simba. Zingine zote anatokea bench au anaingia, anaanza lakini kipindi cha pili anafanyaje? Anatolewa. Kwa hiyo Yanga wanahitaji zaidi mtu ambaye pengine anaweza akaja akampa ushindani wa kutosha.
Anatokea. Okay. Gazeti la Mwanaspoti wameandika pia Simba hii ubingwa upo. Simba hii